Kuweka. Haleluya! Kwa lugha nyingine, kuna sababu za Mungu kukuweka kwenye nafasi ile Mungu aliyotaka uwepo. Yaani iko sababu ya kiungu. Haleluya! Yaani Mungu hawezi kukuweka mahali kwa saa, ili anakuweka kwa nafasi ile ambayo yeye anaitaka kwa sababu zake. Haleluya! Lakini wakati hiyo ile sababu pia inaleta faida kwako, kwa sababu hakuna mahali Mungu amemweka mtu kwa hasara au kwa namna ya kumuumiza mtu. Kama mambo yatatokea ya kuumia kwa moyo wako maeneo ulipo, sio kwamba Mungu alikusudia kwenye maeneo hayo, isipokuwa ni changamoto ambazo Biblia inasema kwamba kila chenye thamani lazima kijaribiwe. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Yaani kila chenye thamani, kila kilicho kizuri, kila chenye thamani lazima kijaribiwe. Ninao uzoefu kwa sehemu. Bwana Yesu asifiwe. Dhahabu inasema vizuri kuwa ni mali ya thamani, lakini ukiangalia mpaka imeonekana dhahabu, mpendwa, aise, kuna changamoto napitia mpaka inakuwa dhahabu nini? Pure. Na nielewa kitu hicho. Haleluya, haleluya. Nimeenda mahali fulani ambako watu wanachimba madini, nimeona vile dhahabu inavyotafutwa, inavyochoma moto, inavyotengenezwa kwa kukamatishwa na madawa, mpaka hata vumbi zile za dhahabu zinakuwa jiwe la dhahabu. Unaelewa? Inapita kwenye mitambo mikubwa, inachoma moto, inapelekwa maeneo, inasafishwa, hata vumbi haipiti. Umenielewa? Mpaka inakuwa dhahabu, hata kama ilikuwa imetawanyika mfano wa maji. Umenielewa? Yako madawa ambayo wanatia, inakusanya kwenye maji vumbi vumbi. Umenielewa? Mpaka inakuwa jiwe la dhahabu. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja tumishi wa Bwana. Kwa hiyo ili uwe kitu cha thamani, ili uonekane thamani yako, lazima mazingira uliyowekwa upitishwe pitishwe. Yaani huwezi ukaa mahali ukajibweteka kuonekana kwamba wewe yani hakuna chochote, isipokuwa shetani yupo jirani anayetafuta yale maisha au ile nafasi uliyokuwa nayo. Unaelewa? Anayetafuta nafasi aweze kuondoka kwenye nafasi, lakini ashukuriwe Mungu ambaye anatulinda kwa nafasi zetu, hatutatoka. Bwana Yesu asifiwe. Hatutatoka. Bwana Yesu asifiwe. Nafasi tuliyopewa ni Mungu ametupa, hata kama mwanadamu akanena tofauti, lakini Mungu ametupa kwenye nafasi, hatutatoka. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie jambo la msingi mpendwa, nikutie moyo kwamba ile nafasi Mungu aliyokupa hajakuweka kwa hasara, amekuweka kwa faida. Anajua faida ambayo Mungu anapata kwa ajili yako, na anajua faida ambayo wewe utaipata kupitia nafasi yako. Haleluya! Si kama nielewa nachoongea. Nataka nitumie mfano mfupi tu mdogo. Biblia inasema kwamba Mungu alimweka Adamu katika bustani ya nini? Ya Edeni, si ndio pendwa? Lakini Mungu alichokuwa amekusudia ni kwamba Adamu atakuwa na kula matunda yote, atakuwa na kula matunda yote pasipo kutoa jasho, yaani pasipo kutumia nguvu. Unaelewa? Aliandaliwa kila aina ya chakula pale, na pia alitengenezewa bustani nzuri, kulikuwa na hali ya hewa nzuri, kulikuwa na miti yenye kutoa harufu nzuri, kulikuwa na miti yenye kutoa matunda mazuri. Haleluya! Kwa hiyo Mungu kusudi lake ni kutuandalia maeneo mema ambayo tutasitawi na kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndio kusudi la Mungu. Mpigie Yesu makofi kwa ajili. Haleluya, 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 haleluya! Jamani, mnanielewa nachoambia? Yaani Adamu aliandaliwa mahali pazuri, hakuandaliwa machozi, hakuandaliwa shida, hakuandaliwa tabu yote, ila Adamu aliandaliwa mambo mema yatakayomfanya maisha yake ajisikie vizuri kwa namna yote. Haleluya! Lakini Biblia inasema kwamba palikuwa na changamoto.
Haleluya. Ndipo namwambia mwanamke, vipi? Mwanamke alipoenda kutembea pembeni mwa ile bustani, umeelewa? Pembeni mwa ile bustani akamkuta shetani. Alipomkuta Lusifa shetani akamuuliza mwanamke eti, haleluya. Alafu najua hili neno naomba mnielewe vizuri, niwaeleweshe kitu. Amen. Aliyemwita mwanamke ni mwanamke, ni Adamu. Haleluya. Akamwita akamwambia, katika viumbe vyote ambavyo Mungu amevipatia mbele yako, huyu ni mwanamke, ataitwa mwanamke, maana ni mifupa katika mifupa yangu. Umeelewa? Haleluya. Kwa hiyo shetani alipokuwa anakutana na mwanamke alitumia neno ambalo katika neno hilo Mungu analijua. Umeelewa? Akamwambia eti mwanamke, uniambie, Mungu aliwakataza msile matunda ya mti huu? Mwanamke akasema ndiyo, tulikatazwa. Umeelewa? Akamwambia Mungu ni mjanja, anajua kwamba siku utakapokula tunda hili utafanana akili na Mungu, utakuwa mwerevu sawa na Mungu, mambo yako yatakuwa sawa na Mungu. Haleluya. Sasa tamaa ikaingia mwanamke ya kufanana na Mungu. Umeelewa kilicho nini? Alitembea pembeni mwa bustani ambako ndiko kwenye mitego yake. Kwa hiyo majaribu mengi ambayo tunapitia, mambo mengi ambayo yanatuliza mioyo ni vile ambavyo tunapita pembeni mwa bustani, yaani nje kidogo na maeneo ambayo tumepewa. Unielewa? Ukienda pembeni kidogo lazima ukutane na mjaribu, lazima tukujaribu, lakini ukisimama vizuri, Biblia inasema mpingeni atafanya nini? Atakimbia. Si ndio, watumishi wa Mungu? Mpingeni atakimbia. Kwa hiyo lazima kanisa kama kanisa lijue kwamba Mungu ametukusudia kutuweka kwenye zile nafasi zetu ambazo anajua tutafiti kwa faida yetu na kwa faida ya Mungu pia. Haleluya. Tumepewa nafasi njema nzuri ambayo katika hiyo Mungu anasema kwamba maisha yetu yatakwenda kustawi. Kwa jambo la kwanza ujue kwamba Mungu ametuweka kwenye nafasi zetu ambazo ni nzuri. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo ambalo tukiwa tulifahamu, kuna umuhimu wa kusimama kwenye nafasi. Kuna umuhimu wa kusimama kwenye nafasi zetu, yaani mahali Mungu amekuweka kwenye nafasi ile Mungu amekuweka. Haleluya. Kuna umuhimu wa wewe kusimama maeneo haya. Haijalishi wengi watakupongeza, haijalishi wengi watakukataa, haijalishi watu watakuzomea, wengine watakuona mjinga huna akili, wengine watakuona una akili. Haleluya. Wengine watakuona unafaa, wengine wataona haufai. Nafasi ile ulionayo ilinde na kusimama kwenye hiyo nafasi yako, mambo mema Mungu atakayofanya katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine kuna mambo mengine madogo madogo, kuna mambo mengine madogo. Kwa mfano, chukue tu mtu kwenye ndoa yake, si ndio? Kwenye ndoa yake lazima ujiulize, hakuna aliyeolewa kwa bahati mbaya. Mimi nataka niseme hivyo, hakuna aliyeolewa kwa bahati mbaya. Mungu alizungumza neno kuoa na kuolewa, Mungu alisema, si ndio? Sasa mtu aliyesimama kwenye eneo la kuoa na kuolewa lazima ujue kwamba ile nafasi imesimama hiyo katika neno. Haleluya. Na kama iko katika neno, kumbuka kuna vita katika hilo neno. Sasa nini